Kuhusiana na masuala ya afya ya watoto na afya yao wenyewe. Waziri wa Afya ametia saini kuwa sheria kanuni za mwaka 2012 kuhusu maziwa mbadala.
Kanuni hizo zinatarajiwa kupunguza magonjwa na vifo vinavyoweza kuzuiwa miongoni mwa watoto wachanga, kuhakikisha kuwa watoto wanaonyonyeshwa kikamilifu na pia matumizi bora ya maziwa mbadala.
Kadhalika, kanuni hizo zitaongoza mashauriano baina ya watengenezaji maziwa hayo na wahudumu wa afya pamoja na matumizi yafaayo, mwongozo na kuweka majina kwenye bidhaa za watoto wachanga.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya uhamasisho kuhusu unyonyeshaji watoto wachanga, Kenya imepiga hatua kwa kutia saini kuwa sheria kanuni za mwaka wa 2021 kuhusu maziwa mbadala.
These guidelines have been signed into law by the Cabinet Secretary as required and will be gazetted anytime.
Sheria hiyo mpya itawakinga watoto humu nchini kutokana na hatari za kukosa kunyonyeshwa kikamilifu.
Best interest of an infant and young child, and 3, guide the ethical interaction of manufacturers with health workers, the way donations are used or received, demonstration on use, development on informational and educational communication materials, and labeling of breast milk substitutes and other designated products.
Kenya imepata ufanisi mkubwa katika kuongeza idadi ya watoto wachanga wanaonyonyeshwa bila kupewa vyakula vingine kutoka asilimia 13 mwaka 2003 hadi asilimia 61 kwa sasa.
If we go and we reach at least 3 people with a message why breastfeeding is important, as a country we'll have created a lot of awareness that breastfeeding is the foundation for all our children.
Kampeni zinazolenga kutangaza maziwa mbadala hata hivyo zimewafanya kina mama wengi kupunguza unyonyeshaji watoto wachanga.
Wasiogope ati matiti itaanguka, wanyonyeshe watoto ili watoto wakuwe na nafuu, wasikuwe na maugonjwa kila saa.
Miezi 6 ambaye ni mtoto kunyonya, ilibidi nifanye bidii sana na wakanyonya vizuri, na sasa hivi wamekuwa.
Kuna wale mmetengea serikali, mmetengea, mko na fund ya kutengea wale wa smoking zone. Sasa ningeomba serikali pia hawa wamama na watoto na sisi pia sisi mtengee mahali kama hapo, ni kwa sababu
Maudhui ya mwaka huu ni kulinda unyonyeshaji watoto wachanga, wajibu wa pamoja. Ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kunyonyesha, ni vyema kwa kina baba na mama kushirikiana kwa karibu kuhakikisha kwamba mwanao ananyonya kwa angalau miaka ya kwanza miwili. Nikiripotia Darubini, mie ni Ruth Wamboi.